Jatu PLC mwaka 2022 tumekuja kivingine kabisa. Tumeamua sasa kuweza kuifikia jamii kwa spidi kubwa na kwa wepesi wa kutafuta runinga ambayo tutakuwa tunaonyesha na kuweza kupokea maswali na kujibu na kuonyesha kwa ukubwa wake nini hasa tunachokifanya. Sasa haya yote ili tuweze kuyafanya lazima tuweze kupata wadau mbalimbali wa kushirikiana nao. Ndivyo tukasema kwa kuwa tayari balozi tunaye Mrisho Mpoto, tukasema sasa tumpe balozi wetu mkataba wa miaka 3 na kuweza kuandaa sasa kipindi maalum ambacho kinaruka kila Jumatano. Lengo la kipindi hiki ni kuendelea kupanua wigo kwa Watanzania mbalimbali wanajatu, lakini na kuendelea kuishukuru serikali na kuendelea kushirikiana nayo kwa sababu sekta mbalimbali zinatusikiliza hivi sasa. Waziri wa maji kama alivyozungumza hapa balozi wetu Juma Aweso na balozi wetu Mrisho Mpoto, Waziri Juma Aweso, tunaomba usikie kilio cha wanajatu PLC. Tunataka miradi yetu yote ambayo tumeshaianzisha iweze kutiririka maji kwa spidi kubwa. Wako wadau mbalimbali ambao wanaguswa kwenye sekta ya kilimo na wanahitaji taasisi nyingi ambazo zinafanya kilimo cha kisasa. Jatu PLC ndio sehemu sahihi na tulishaanza, tumeshafanya. Tupo katika kuboresha na kuhakikisha kwamba tunakidhi yale matakwa ama tunakidhi yale mahitaji ama yale matamanio. Kwa hiyo kwa haya machache niwakaribishe Watanzania wote wasipitwe na kipindi hichi kwa sababu kitakuja na mambo mengi mazuri sana, na tutakuwa tutatengeneza uelewa mkubwa na kuweza kuonyesha vijana na nchi kwa ujumla kwamba tukiamua kufanya mambo ya msingi na kuacha kushinda kwenye mitandao ya kijamii na kulalamika lalamika, tukafanya mambo makubwa sana katika nchi yetu.
Kwanza nataka nishukuru makundi matatu. Kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uhai na kunifanya mimi niwe Mpoto leo hii naingia mikataba mikubwa namna hii, sio jambo rahisi. Lakini nilikuwa nataka nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake na kundi kubwa la Watanzania wasiopungua milioni 60, akaniona na akanitengenezea njia juzi tarehe 7 ya mimi kuonekana. Lakini pia nataka nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Aweso. Baada ya tamko lile la Mheshimiwa Rais hayakupita hata masaa mawili nikapata uteuzi wa kuwa balozi wa maji na kutangaza miradi ya maendeleo nchi nzima. Lakini kwa heshima ya pekee sana naomba niwashukuru Jatu PLC. Jambo limefanyika tarehe 7, tarehe 9 kabla halijapoa wamekwenda kunipa mkataba mkubwa wenye thamani kubwa, na sio kwa mwaka mmoja, kwa miaka 3. Lakini jambo ambalo nataka niwahakikishie Watanzania ni kwamba serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu kipenzi Jemedari Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo imeamua kupeleka maendeleo na kuhakikisha Tanzania inafika kwenye uchumi wa juu. Sio wakati tena. Mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais anafanya, lakini hayasimuliwi, watu hawaelezwi. Nataka niwaambie Wizara ya Maji peke yake katika fedha za Uviko ndio wizara ambayo imepewa fedha nyingi kuliko wizara zote. 10% ya fedha za Uviko, bilioni 139 na milioni 800 imepelekwa kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo mimi kupitia kipindi ambacho Jatu wameninunulia, kupitia platform zangu na kupitia social media, waandishi wa habari, kila jambo jema analofanya Mheshimiwa Rais, sisi tumetenga muda maalum usiopungua dakika 10 kueleza Watanzania maendeleo yanayofanywa.